Social media. Lakini hii yote ni kwa sababu ya weledi, na sikuwahi kujua kama una watumishi wengi kiasi hiki. Nadhani hapa bado nilifikiri nilivyowakuta nje kwamba wameisha ndani, lakini kumbe kila mmoja bado yuko kwenye kitengo, section na nini. Hii kwa kweli ni jambo kubwa sana unatuonyesha sisi vijana wenzio ndio wa serikali. Mengine nitayasema, lakini jambo kubwa kwa kweli linaonekana sio tu katika ubora wa kazi, lakini pia katika namna ambayo umeweza kuajiri vijana wengi zaidi. Yaani naanza kutoa ushuhuda wakati hata pengine bado kule sijaenda kwenye mitendo na wengine wengi mnaonekana. Ofisi nzuri, eneo lenyewe naona zile viwango.
Nashukuru sana.
Shigongo siku zote kakangu najua ni mtu wa viwango. Na ndio maana hata mameneja muhimu na watu kama hao unawapata wangetamani kuwa kwenye media house nyingine. Yeah. Kwa hiyo hongereni sana jamani.
Labda haraka haraka. Asante.
Ndio.
Haraka gawanyika mara nne. Tuna newsroom nne hapa. Kuna hii ambayo ya kwanza kwa ajili ya magazeti pendwa, kule kuna kitengo cha usambazaji, lakini tuna kampuni yetu ya mikopo pia, kopesha watu wa nje ya ofisi hii, watu wa sports na watu wa Global TV. Alafu tutakuwa tuna radio pia, ni sehemu kama newsroom yetu, na ya tatu ni studio ya TV. Kwa hiyo tutakwenda hapa na newsroom inayofuatia, baadaye utaingia kwenye interview pale. Lakini tukipata nafasi tutakukaribisha uone pia nani studio yetu ya TV ambayo ni ya kisasa kabisa. Karibu tafadhali. Mheshimiwa Naibu Waziri, hii ni sehemu nyingine ya newsroom yetu, na hapa ni sehemu ya michezo. Hapa tuna magazeti mawili ya michezo, moja inaitwa Champion ambayo ni kongwe na nyingine inaitwa Sport Extra. Champion inatoka mara 4 kwa wiki, Jumatatu, Jumatano, Ijumaa na Jumamosi, na Sport Extra inatoka Alhamisi, Jumanne pamoja na Jumapili. Sisi ndo tunaongoza kwa magazeti bora ya michezo. Nasema hivyo kwa kujidai kabisa, kwa sababu najua takwimu zetu sokoni na kazi yetu tunavyoifanya, lakini bahati nzuri ukiangalia unawaona vijana hawa ni vijana tupu, na hata wahariri wao ukiangalia wote hawa naweza nikasema wamezaliwa hapa, kwa maana wamekuzwa hapa, wanajua utamaduni wa hapa, kwa sababu kidogo sisi tuna utamaduni tofauti kwa maana ya utendaji kazi. Sisi ni wachache kidogo, na sio wale watu ambao wenye malalamiko kama ulivyosema, ile watu wengi wanapenda malalamiko. Type ya watu hapa hawapendi kulalamika, badala yake tunafanya kazi tu. Kwa hiyo ukisikia gazeti la Champion, ukisikia gazeti la Sport Extra linatokea hapa, ni kwa sababu ya muda mchache, kwa sababu nawahi kwenye interview, lakini ukiondoka tutakupatia zawadi ya gazeti ili uende ukasome. Na mashabiki wa mpira au wa michezo, hii ndio sehemu inawafanya wafanye vizuri, kwa sababu sisi ni wakosoaji wakubwa wanaokosea, lakini sisi ni wasifiaji wazuri kwa wanaofanya vizuri. Karibu sana.
Sports oye! Global oye! Hongereni sana kwa kazi nzuri. Pamoja na maelezo, lakini mimi pia ni shuhuda wa kazi zenu. Yaani nikitaka kujua kuhusu ligi za Ulaya mara nyingi wanatafuta Champion. Ndio ukweli. Kwa sababu viongozi wengi hasa wa nchi hii, lakini pia na wengine hata wafanyabiashara maarufu ambao ni wapenzi pia wa mpira, kwa maana basketball wakati mwingine. Sasa sio muda wote utapata fursa ya kufuatilia. Lakini nimekuwa nikijifunza na kuona pia viongozi wengi sana. Hata kwenye mle bungeni wakati mwingine huwa naona kwenye mikoba kuna Champion, kwenye magazeti yamewekwa kwenye mikoba ya wabunge. Kwa sababu mnafanya collection ya taarifa zote za kimichezo. Kwa hiyo ukisoma pale utajua michezo ya ndani hali inaendaje, michezo mbalimbali, lakini pia hata ya nje ya bara la Afrika na hata mabara mengine ya Asia, Ulaya na Marekani. Kwa hiyo kwa kweli mnafanya kazi nzuri, na bahati nzuri nazidi kuona pia representation ya vijana 90% hapa ukiangalia. Hongereni sana. Hii inathibitisha kwamba vijana ndio wajenzi wa uchumi. Hongereni sana, tuko pamoja na mimi ni mshabiki wenu kwenye kazi nzuri ambazo mnazifanya. Na nitakuwa nawatangazia kazi si ambazo mnazifanya katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo karibuni sana pia Dr.
Pata ugeni wa naibu waziri, ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia masuala ya kazi, vijana na ajira, ametutembelea leo. Tumeipata hii bahati, na hata mimi nilikuwa sijamwambia mheshimiwa naibu waziri kwamba yeye, mimi ingawa niko Dar es Salaam, lakini mimi yeye ni mbunge wangu.
Alijua vizuri.
Ni mbunge wangu.
Nashukuru kwa kumchagua na kushawishi wengine.
Nashukuru sana kabisa, ni mbunge wangu na najivunia kuwa na mbunge kijana. Na kama unavyoona vijana hawa, kama toka nilivyokuambia toka mwanzo kule tumepita, umeona hii kampuni ilianzishwa na mzalendo, lakini ni kampuni ambayo inaendelea kujengwa na kutumikiwa na wazalendo.
Na wengi sana ni vijana kama unavyoona. Na labda wazee naweza nikasema hata mimi sio mzee, labda mkurugenzi mwenyewe na meneja.
Ndio wazee.
Ndio wazee, lakini mimi sio. Lakini hapa tuna vitengo na utaona hata pale nisahau kuonyesha tuna wahariri pia kina mama. Sisi yani hapa katika sehemu ambapo pamoja na ujana lakini wanapewa nafasi kubwa sana kina mama. Ukiangalia mfano hapa tuna vitengo vitatu. Tuna kitengo cha Global TV, tuna kitengo cha watu wa designing, lakini tuna kitengo pia cha watu wa IT. Vitengo viwili hapa vinaongozwa na kina mama. Kitengo cha Global TV kinaongozwa na Isli Mohamed, ndio anaongoza Global TV unaiona.
Sana. Hongera sana.
Kitengo cha wanaofanya designing ya magazeti kinaongozwa na mwanamama hapa anaitwa Bahati Sharua.
Hongera sana.
Na kitengo cha IT kinaongozwa na Bwana Lindege hapa. Ambao wote hawa ni vijana, na hiyo kazi yetu tunavyoiona kwamba maana yake ndio maana tunaweza kuwa tuna mwendo kwa sababu tuna vijana na ushirikiano ni mkubwa, na ni watu wale ambao wanataka kufanikiwa na kushinda kila wakati kutokana na vile vitu ambavyo tumeingiziwa mioyoni kwamba ushindi kila wakati, ushindi hata katika wakati mgumu, sisi tunaendelea kupambana. Kwa hiyo nikukaribishe sana. Ukiona zile social medias na kila kitu, hawa mabwana ndio wanaoshughulikia na kumanage. Lakini hii timu ya Global TV ukiona inafanya vizuri, hawa ndio unawaona vijana. Kuna madesigner, kuna macameraman, kuna watangazaji na kuna wengine tayari wako mtaani. Ukiona magazeti ni bora, hawa ndio wanafanya kazi hiyo ya magazeti pamoja na madesigner wa masuala ya kwenye TV ndio meza yao wako hapa. Kwa karibu sana naibu waziri. Baada ya hapa tutapanda juu moja kwa moja uende studio kwa ajili ya mahojiano.
Global TV, magazeti na radio oye. Vijana oye. Nilichokisema ndo reflection kila sehemu. Naona vijana, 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 vijana. Sasa umeambiwa mzee ni wewe, na labda kama mtakata rufaa kwa waziri mwenye dhamana ya vijana ili apime aweze kujua kweli bado vijana au mmekuwa wazee. Lakini kubwa kwamba niwapongeze sana ndugu zangu sana, hasa vijana ambao kwa kweli mnafanya kazi. Jambo ni moja kuanzisha kampuni au taasisi, lakini jambo gumu na la pili ni mwendelezo wake, kuisimamia, sustainability ni jambo gumu sana. Lakini tatu ni namna gani ambavyo mwajiri mwenyewe anavyoweza kustrike balance kati ya vifaa kwa maana ya vitendea kazi ikiwemo rasilimali majengo, rasilimali vifaa kama hivyo na rasilimali watu. Human resource ndio watu hawa wanaofanya kazi. Kwa kuwaona vijana wanavyong'aa hapa, watanashati, wamependeza, kila mtu kanyoa kwa aina yake, na si vijana tunajuana mambo yetu, wamepiga pamba kali na nini vitu kama hivyo. Maana yake ni kwamba hapa there is life, hapa pako hai. Hongereni sana Global. Kuna uhai kwa sababu mwajiri anaangalia pia maendeleo ya wafanyakazi wake, ile human resource development, lakini pia kwenye skills development. Mungu awabariki.
Basi mimi nataka nizungumze kitu kidogo, Mheshimiwa Waziri, na niseme watu wote wanasikia. Najua watu wengine wako hapa, nitawapelekea taarifa. Mimi niseme tu kwamba niko jinsi nilivyo kwa sababu ya hawa watu kabisa. Yaani nataka niseme hapa mbele yako na mbele ya general manager na staff wote kwamba I am so thankful. Yaani nawashukuru sana sana kwa jinsi ambavyo mnajitoa kwa ajili ya kampuni hii. Kama mnafahamu kwamba dunia nzima inapita kwenye rough time, wakati ngumu kabisa, lakini naona kila mtu anafanya kazi, yaani pamoja na ugumu uliopo, lakini bado mnaamka mnakuja kazini, bado mnachukua microphone mnapita kwenye mitaa mnazungumza na watu. Nimeona nani juzi anahoji hapo Mwenge kwenye jua. Yaani nilipoona pale mimi nilifikiria kwamba huyu mtoto anapita kwenye jua na microphone yake, ni upendo wa hali ya juu sana. So nawataka kuwashukuru sana asubuhi ya leo, asanteni sana na muendelee. Nataka kuambia kitu kimoja, tutapita. We will prevail. Yaani hata msiwe na wasiwasi. Kikubwa ni ule moyo na hasira ya kuendelea kufanya vizuri. Kila mtu ajaribu kuwa bora. Kila mtu ajaribu kuwa the best. Kila siku ukiamka unajaribu nitafanyaje niwe bora zaidi. Alafu endelea kuipenda kampuni yetu. Mnaipenda Global sana.
Na mimi Yesu najua kama mnaipenda sana hii kampuni kuliko hata mimi sasa hivi. Kuna watu wanaipenda hii kampuni kuliko mimi mwenyewe. Kwa hiyo moyo huo tu uendelee. Mshikamane pamoja kama familia. Nimewaambia siku zote, sisi ni familia hii. Tunapanda pamoja, tunashuka pamoja. Maisha yetu yote. Nataka muendelee kupambana hivyo hivyo, pigana hivyo hivyo. Tutashinda. Na tunashinda very soon kwa sababu mambo yameanza kukaa vizuri. Sasa Mheshimiwa Waziri, mimi nataka kusema hawa ndio wanafanya mimi niwepo bungeni. Mimi nakwambia bila hawa mimi nisingekuwa bungeni. Wala nisingekuwa nimeseto. Nyie mnajua mmeniona hapa mara ya mwisho lini hapa? Hapa juu. Si muda mrefu sana. Yaani sijapata nafasi ya kupanda huku juu muda mrefu sana. Lakini kazi zinaenda kila siku. General Manager, nakushukuru sana. Nakushukuru sana Salehe na watu wengine wote ambao hawako hapa, muambie kama nimetoa shukrani nyingi sana kwa wafanyakazi wote wa Global. Endeleeni kupambana, msichoke. Very soon tunavuka. Mmenielewa vizuri? Kama mimi nilivyo na nyinyi mko hivyo hivyo, imani yetu ni moja. We never fail. Asanteni sana, nashukuru.
Huwa ni hapa. Na kuna visehemu fulani hapo vinaweka hadi misimamo ya ligi, sio?
Haiko kwenye hii, kwenye champion.
Kwenye hii nyingine. Ujue na huwa naangalia angalia huko.
Kwa hiyo uko vizuri.
Nachungulia, umeona mambo haya?
Maana
Yaani ukitaka kama habari za michezo za kweli na uhakika. Afu huwa wanachambua, wanamchambua mtu utazani wanamjua alikotoka au kama alikuwa naye mtaani. Hao vijana ni hatari sana. Kwa taarifa hizi wanachambua makocha, anachambua kwa mfano mchezo unataka kuchezwa, wanaanza kuchambua preview ya mchezaji fulani, uwezo wake, sijui anaweza kukimbia kilomita ngapi, ashawahi kucheza mechi ngapi, sijui ni nani champion inakwambia. Unapewa pia details za alizaliwa wapi, sijui ameingia klabu gani na nini na nini, masuala ya malipo yao, there is a lot. Kwa hiyo hii inasaidia hata kama kwenye mpira huko umepotea potea kidogo, ukisoma unarudi.
Nakushukuru sana.
Kwa hiyo hongereni jamani.
Asante sana mkuu.
Kwa sababu kuna ile zawadi yangu naisubiri.
Haya.
Nimeambiwa nitaondoka nayo, nitakuwa nasoma nikiwa njiani.
Mkuu, nakushukuru sana.
Songwa Tradition Clinic, kituo cha tiba asili, kinapatikana Moshi mkoani Kilimanjaro, maeneo ya Kibosho Road, na jijini Dar es Salaam tunapatikana Kimara Mwisho, nyuma ya mahakama ya mwanzo almaarufu kwa Mwalu. Na wakazi wa kanda Ziwa watapata huduma yetu Maswa, maeneo ya Mnadani B almaarufu kwa Mama Alphonse. Wanatibu bawasili, yaani maumivu makali wakati wa kujisaidia, baridi yabisi, kisukari. Tunatibu kongosho, lifanye kazi, kuondoa miguu kuwaka moto, vichomi ganzi, UTI na fungus, PID, chango, mshipa wa ngiri, vidonda vya tumbo, athma, presha, pia wanaosumbuliwa na saratani ya koo na kadhalika. Fika kwenye kituo chetu, hutohangaika. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia simu namba 0752 62 92 52 na Instagram akaunti yetu inafahamika kwa jina la Nsongo Traditional. Unaweza kupata habari mbalimbali juu ya kituo chetu kupitia YouTube channel yetu ya Nsongo Traditional Clinic. Nyote mnakaribishwa.